Ya mwanadada Carymastory ameongea maneno mazito sana kuhusu uhusiano wa kimapenzi wa Diamond Platnumz na ZUCHU. Ameongea mengi, lakini Carymastory alidai kuwa Diamond Platnumz hawezi kumuoa ZUCHU. Pia aliendelea kwa kusema ZUCHU anajikosha tu kwa Diamond Platnumz. Ya nafikiri kwa hiki alichokuwa amekiongea Carymastory, amefikiria lifestyle ambayo ameishi Diamond Platnumz miaka ya nyuma, kuwa na wanawake wengi tofauti tofauti, warembo pia. So anajaribu kummention na ZUCHU. Je, ZUCHU atakava kwenye zile nafasi za wale wanawake waliowahi ishi na Diamond Platnumz? Utakumbuka Diamond amekuwa akitoka na wanawake wazuri tofauti tofauti na kutoka nchi tofauti tofauti, mfano kama Zari the Boss Lady, pia kuna Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, vitu kama hivi hapo. So hapa kibongobongo kuna Hamisa Mobetto. Ya hao ni moja wa wanawake ambao wamewahi pita na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa nafikiri Carymastory alikuwa ameongea haya akifanya competition, kana kwamba wanawake ambao wamekuwa nao Diamond siku za nyuma ni wazuri kuliko hata ZUCHU. Hicho ndicho alichokuwa akikimaanisha Carymastory. Hebu msikilize hapa alichokuwa akikiongea Carymastory, kisha kwa hiki alichokiongea utashusha komenti yako kama alichokiongea kwa upande wako kina ukweli, so utashusha mtazamo wako ya vitu kama hivi hapo. So pia nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah.
Mimi ndo mtu ambaye wa kwanza nilimwambia ZUCHU hata apinduke vipi Diamond hawezi kumuoa.
Kwa nini?
Kwa sababu hadeserve. Diamond na anajua kabisa kwamba mimi huyu binti simuoi. Niko naye tu kusogeza siku. Na siku Diamond anakuwa serious, wanaachana. Si kila wiki, leo yuko kwa mama yake, leo yuko kwake, anarudi tena kwa Diamond. Wakimaliza akiongea, akisema, akiomba msamaha kidogo tu karudisha mabegi. Lakini Diamond hawezi kumuoa huyu binti. Na hata akimuoa hiyo ndoa haiwezi kumaliza hata mwaka. Wanaachana vibaya. Na ndo mwisho wa yeye kuendelea WCB.
Sasa kinachomfanya Diamond aendelee kung'ang'ania ZUCHU ni nini?
Nadhani kuna kale kaaibu na jinsi mamake alimfuata. Unajua Diamond alifuatwa na mamake Khadija Kopa kwamba naomba umsaidie binti yangu, ana kipaji, anahitaji kufika. Kwa hiyo ameshatimiza kile kitu. Alafu siku zote hakunaga ukaribu wa bosi wa kiume na mfanyakazi wa kike. Yaani lazima tu atakuwa kuwa na mahusiano. Yaani kuna siku tu atajichanganya, watapinduka, watakuwa na mahusiano. ZUCHU angekuwa mjanja, angefanya ile kitu behind the scene, yani kimya kimya, sitaki watu wajue. Lakini pale kuonyesha kwamba mimi napendwa na Simba, na deserve, mimi ni mzuri kupendwa na Simba, pale ndo alipoharibu kila.